Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Leo binafsi na kualika na kukukaribisha, naweza nikasema tuna bahati kubwa sana kukutana na moja kati ya, naweza nikamuita legend kwenye tasnia ya maigizo nchini Tanzania. Ameanza muda mrefu, ameanza sana kwenye comedy na wengi tumemfahamu kwenye comedy, lakini sasa hivi amekuja akiwa na utawala wake binafsi na anafanya mambo mengi sana. Anaitwa Chumvi Nyingi. Najua umemuona katika filamu nyingi sana na sinema tofauti tofauti akifanya mambo mengi makubwa. Leo tumemtembelea nyumbani kwake na anatueleza, tutapiga naye story nyingi sana. Yeye ni nani kwa wale ambao hawamfahamu kidogo historia yake, atajaribu kutueleza historia yake kwa ufupi sana. Brother Chumvi Nyingi, mambo vipi bro?
Ah, safi bwana, vipi ndugu yangu?
Safi sana kaka. Natumai hujambo na unaendelea vema kabisa.
Ya, niko vizuri namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama salama kabisa.
Okay.
Ya.
Binafsi nikupongeze tangu umeanza na mpaka sasa. Watoto wa mjini wanasema haupoi hauboi, kazi juu ya kazi. Hongera sana mzee wangu.
Asante sana kaka.
Okay.
Ya.
Hivi tukisema siri ya Chumvi Nyingi kuanzia ameanza mpaka hapa alipo sasa, ni nini hasa kinachompa nguvu na kuendelea zaidi?
Kitu kinachonipa nguvu na kuendelea zaidi kuona mashabiki wanapenda ninachokifanya. Hiko ndio kinanipa nguvu zaidi kwa sababu kama unafanya kitu alafu kitu hakipendwi, sidhani kama unaweza ukawa na nguvu ya kuendelea kukifanya tena. Yeah.
Sawa sawa. Mashabiki wanakupa nguvu ya kuendelea kufanya hiki unachokifanya. Inawezekana wengi wamekuona kwenye vichekesho, lakini nadhani ni wachache sana ambao wamejua kwamba Chumvi Nyingi ni director na aliyehusika katika filamu nyingi sana kubwa ambazo wanaziona. Unadhani Chumvi Nyingi ni nani ambaye watu wanatakiwa kumfahamu? Historia yako kwa ufupi, kabla ya sanaa, tumezaliwa wapi mpaka kufikia hapa tulipo sasa?
Chumvi Nyingi ni kijana mmoja ambaye amezaliwa katika kabila la Kindengereko, lakini ni mtu wa bara. Baba yangu mzazi ni Mchaga, lakini mama yangu mzazi ni Mdengereko. Kwa majina yangu mwenyewe rasmi naitwa Musi Baisari ya Macha, lakini jina langu la kazi natumia Chumvi Nyingi, na ni mpambanaji mmoja hivi ambaye hawezi kukata tamaa kwa mtu yoyote, hata kama akiwa na lengo la kumkatisha tamaa. Yeah, ndio huyo Chumvi Nyingi mwenyewe. Yeah.
Chumvi Nyingi kazaliwa, I mean asili yake ni bara lakini na Mdengereko, si ndio? Ni tumezaliwa mkoani au ni wa mjini hapa hapa kitambo?
Mimi nimezaliwa mkoani, lakini mjini hapa nimekuja na nimezaliwa mkoa wa Rufiji, mkoa wa Pwani, Rufiji, lakini nimekuja hapa nadhani kwa historia niliyopewa na watu walionipokea Dar es Salaam, nilikuja nikiwa na miaka 4, yani baada tu ya kuzaliwa, ya kuacha tu kunyonya. Marehemu kaka yangu mbele yake ametangulia. Mungu amuondolee adhabu, lakini pia amweke katika sehemu iliyokuwa salama salama kabisa, kwa sababu yeye ndo amenilea mimi kipindi natoka nyumbani kijijini na miaka 4 mpaka hivi na unavyoniona. Yeah, kwa hiyo Dar es Salaam nimeishi sana sana. Nilikuwa nikiishi Temeke kabla ya kuhamia huku Tabata ninapoishi sasa hivi. Yeah, iko hivyo.
Nimepata kitu kizuri kidogo hapo ambacho naamini wengi tulikuwa tukifahamu. Kwa historia yako fupi, ni kwa lugha nyepesi, hujabahatika kupata malezi ya wazazi.
Yeah, mimi sijawahi kulelewa na mama yangu mzazi. Yeah, nililelewa na kaka yangu ambaye yeye ni wa kwanza kuzaliwa katika tumbo la mama yangu. Lakini baada ya kutimiza miaka kama 10 hivi na moja, ya ndipo nikaanza kumuona mama yangu na kumfahamu ndo mama yangu. Lakini before nilikuwa najua kaka yangu ndo baba yangu mzazi, lakini pia hata mkewe nilikuwa najua ndo mama yangu mzazi, ambaye naye shemeji yangu ameshafariki, yani wote wawili wamefariki. Na sehemu ambapo nimekulia kwa watu ambao nimekuwa nao wote wanaamini kwamba wazazi wangu wawili wamefariki, kwa sababu walikuwa wanaamini wale ndo wazazi wangu ambao mimi wamenizaa. Lakini wale ni kulikuwa na kaka yangu na shemeji yangu. Walionizaa ni mama yangu mzazi yeye ambaye anaitwa Nyangemba, ndo huyo yupo Nyangemba, ya Nyangemba mwenyewe G yupo, lakini baba yangu ametangulia mbele za haki kama miaka 3 nyuma iliyopita. Yeah.
Aisee, pole sana na hakuna, naamini ulikuwa katika wakati mgumu sana kupoteza brother ambaye kwako alikuwa ni kama mzazi. Hiyo inaweza ikawa ni hadithi ya siku nyingine. Vipi elimu?
Mungu alinijalia kupata elimu mpaka darasa la 7, lakini nikaja nikafaulu na nikasoma. Niliishia form 3 kwa sababu ya ugumu wa maisha, kwa sababu mama yangu mimi ni maskini sana, ni mtu wa huko Pwani Rufiji, alikuwa ni kazi yake ni ukulima tu. Lakini brother akaona kwa mama kwa umri wake aliyekuwa nao kuna haja ya kuweza kumsaidia huyu mtoto wa mwisho. Kwa hiyo tumezaliwa 12, mimi ni wa mwisho. Umeelewa? Tumbo moja, mama mmoja. Kwa hiyo brother wangu wa kwanza akaona kwa umri wa mama sasa aliyokuwa nao, tukimwachia huyu mtoto atapata tabu. Kwa hiyo akaamua kunichukua na kunileta huku Dar es Salaam. Kwa hiyo kutoka hapo ndo nimeishi huku Dar es Salaam mpaka nilipokuwa nimefika darasa la 3, I mean nikaenda kuanza shule huko Rufiji. Na ndio maana kidogo nakuta hata lugha za Kindengereko zinaingia ingia kidogo, kwa sababu nilimwahi bibi yangu mzaa mama yangu mwishoni mwishoni. Bibi yangu mimi akikuagiza hata maji yani hawezi kukuambia Kiswahili, lazima akwambie kwa Kindengereko. Ya, kwa hiyo nikajikuta kidogo na nasanasa na mpaka hivi Mdengereko akiongea kitu namuelewa, lakini kuna vingine na vijibu, kuna vingine siwezi kuvijibu. Na ndio maana kuna ujanja ujanja mwingine naofanyaga kwa Wadengereko wenyewe wanaojua, wanajua kweli kwamba huyu mtu ni Mdengereko lakini bado hajakifahamu vizuri, tia maji tia maji. Kwa hiyo na sisi tunawapeleka hivyo hivyo kwa kuwakilisha nyumbani asili, kwa sababu sikuwahi kuyapata malezi ya upande wa baba kwa 90%. Baba yangu nilimuonaga nadhani tangu nazaliwa, baba yangu nilimuona mara mbili tu mpaka anafariki. Yeah.
Hakubahatika kuishi pamoja na mama?
Kupata bahati ya kuishi pamoja kwa sababu kipindi hicho nadhani mzee wangu mimi alipotokaga huko bara alikujaga huko Rufiji kwa ajili ya mambo ya ukandarasi haya mambo, yeye alikuwa ni engineer. Kwa hiyo alipokuja kule wakakuja wakakutana hivyo wenyewe, akapata bahati ya kupatikana mimi. Lakini nataka kusema hata hivi ninavyovifanya vyote vikubwa zaidi kwa sababu ya kuchanganya changanya, muda mwingine nimekuja bara kidogo, nimekuja Rufiji. Kwa hiyo kuna akili ya hela na kuna akili ya kupambana bila kuchoka. Yeah.
Nimeipenda hiyo hapo umechanganya, kuna akili ya hela somewhere, lakini pia kuna akili ya kupambana bila kuchoka. Chumvi Nyingi, asante kwa kutujuza hiki ambacho naamini wengi walikuwa wakifahamu. Maisha yana siri kubwa sana na kila mmoja ana hadithi ya kwake. Lakini kwenye hizi hizi hadithi kuna wengine wanaangukia na kupotea kabisa kutokana na historia hizi ngumu za maisha mengi ya sisi wa Afrika. Ashukuriwe Mungu na hongera kwako hukukubali kuanguka. Shule imekushinda na si kwa sababu huna akili, hapana, ni kwa sababu ya ugumu wa maisha. Nini kilifuata baada ya hapo?
Baada ya kuona shule imeshindikana kutokana na pesa hakuna katika familia, nikajikuta najikita kwenye uigizaji. Lakini before, wakati niko darasa la 3 nilikuwa napenda kuigiza, lakini pia nilikuwa napenda kuangalia sinema hivi. Mfano nikikaa nikiangalia sinema za watu ambazo wameziachia, hasa nikimuona kijana mdogo kwa kipindi hicho, na mimi nilikuwa na umri wao, nikimuona anaigiza najiuliza kwa nini mimi nashindwa kuigiza, yani kama vile anavyoigiza yule dogo nimemuona kwenye TV. Kwa hiyo inakuja gari ya tamaa ya kutamani kwamba nataka niigize kama yule. Kwa hiyo nilipoona shule inanishinda, nikasema natakiwa ni keep busy sana na kipaji nilichonacho. Ya, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa naanza kuigiza niko shuleni, yale mambo ya mahafali mahafali yale. Kuna mwalimu wangu mmoja anaitwa Mwinyi Mkuu, mwalimu Mwinyi Mkuu ya. Kwa hiyo yule mwalimu alikuwa niseme alikuwa na kitengo cha mambo ya michezo. Kwa hiyo aliweza kuona kipaji changu tangu niko darasa la 3. Akanichezesha chezesha kwenye vile vipande vipande vya kufanya fanya watu wanamaliza shule. Mwisho wa siku na mimi nikajiona kumbe nina kitu. Kwa hiyo badala ya kushindwa tena huko kwenye form 3 nikasema basi acha nipambanie kile kile ambacho nilikuwa nakifanya kipindi niko dogo janja sana. Na bahati nzuri nilipojaribu kufanya kuna watu walinishika mikono wengi sana. Siwezi kusema ni nani na nani, lakini nilishika mikono na wasanii wengi sana maarufu wakubwa wengi sana mpaka hivi unavyoona nimefika. Lakini pia yote niliweza kuvumilia vitu vingi sana. Uvumilivu wangu ulinifanya nifike hapa. Na hakuna sehemu ambapo hakuna kero, hakuna shida, hakuna nini. Yeah. Siwezi kuzungumzia nani na nani aliweza kuninyanyasa wakati nafanya napambana na vitu kama hivyo. Lakini hata ukinyanyaswa ni sehemu ya kujifunza kwenye maisha ili usimame vizuri wewe mwenyewe, na ndio maana unanikuta siteteleki. Yaani hata iweje mimi mwenyewe peke yangu naweza nikasimama na mtu yoyote na Mungu akabless tukatimiza ndoto zetu. Yeah.
Hongera sana. Kitu kizuri kwako ni kwamba tangu zamani ulijua kitu gani unakipenda.
Na ulipoona upande wa shule kuna ugumu kidogo, ukaamua kufanya kile unachokipenda ambacho kwenye familia nyingi ni ngumu sana. Tunaamini elimu ni kila kitu, though kweli ni muhimu sana, lakini huwa tunasahau vipawa tulivyo navyo. Tayari umeshaanza kuigiza. Safari yako ya uigizaji hapo, umesema watu wengi wamekushika mkono, wamekuunga mkono, wasanii wengi wakubwa, lakini pia changamoto nyingi ulikutana nazo. Nataka turudi hapa kwenye safari yako, watu wamekushika mkono ndio. Ni sehemu gani hapa uliona yes, angalau kile ninachokifanya nakiona? Labda ilikuwa ni filamu gani ambayo unaona hii ndio ilinitambulisha zaidi kwa Watanzania na Wanaafrika Mashariki na dunia kwa ujumla?
Kwanza uzuri na mshukuru Mungu, sinema zote ambazo zimesababisha kunipa jina ni akili yangu mwenyewe. Umeelewa? Lakini kuna sehemu ambazo zilizokuwepo zilikuwa zina nyota. Yaani nyota manake akili yangu ikitumika na nyota iliyokuwepo pale ni rahisi sana kufanikiwa. Kwa hiyo sinema ya kwanza niliyoifanyaga nakumbuka ilikuwa kwa Madebe Lidai inaitwa Vilaza. Ya nilifanyaga hiyo, lakini nikaja kafanya sinema tena hapo kwa Madebe inaitwa Chanuo. Hizo zote ziliweza kunifanya watu wanifahamu mimi nafanyaje kwa ukubwa. Lakini before, kabla kuingia katika kampuni yoyote ile, nilipokuwa nikifanya mazoezi kipindi hiko CCM kata 15 pale Temeke, niliweza kufanikiwa mwenyewe kuja kufanya sinema yangu wakati niko Temeke kabla sijaingia hata huku Tabata. Nilifanya sinema inaitwa Dini Imani, nilifanyaga na Kitale. Niliachaga mwezi wa Ramadhani, si kwa mwaka gani, muda sana nadhani. Nilifanya ili watu wakaipenda, lakini baada ya kuipenda ndipo Madebe alipoona kipaji. Na uzuri Madebe ni mtani wangu. Ni mtani wangu. Kwa hiyo alipoona akaniambia, mtani unajua una kitu, unajua unaweza ukafanya kitu fulani. Nikamwambia mimi na sio kuigiza tu, naweza kuandika, kuongoza, kushoot, ni kameramani, naimba muziki. Kwa hiyo akaniambia kwanza tuone kama una idea yoyote, ndio nikaandika ile Vilaza. Kwa hiyo kipindi hicho ndo akaja akanikuta Tini, Lingo na Mkojani. Lakini nilianza kufanya kazi na Lingo kwa sababu Lingo alikuwa ni mtu fulani watu wananifananisha naye sana. Kwa hiyo mimi nikanatamani kufanya naye kazi kwa sababu niliamini kwamba pengine naweza nikawa na kipaji kama cha kwake. Na ndio maana kipindi hicho nilikuwa nachekesha na bahati nzuri alipokea kwa ukubwa sana kwenye juu ya kuchekesha kwangu. Kwa hiyo nilifanya naye kazi mbili tatu, ndipo nikaanza kukutana na kina Mkojani, kina Tini hapo na kufahamiana nao kwa ukaribu. Lakini walipofika Bagamoyo Kiwangwa, wa Tini alinipigia simu, Tini White. Nadhani tulikutana kwenye tamthilia moja inaitwa Pasua Kichwa, ilikuwa ya Zagamba, ilikuwa Ilala. Nilijaribu kumwambia kwamba bro, mimi nafanya vitu ambavyo unavyofanya wewe. Akaniambia sawa, chukua namba zangu. Kwa nikachukua namba zake, nikawa namsumbua sumbua na nini. Siku hiyo ndo akaniambia sio mdogo wangu njoo. Kwa hiyo mimi nikapanda gari kutoka hapa Dar es Salaam nikaenda Bagamoyo Kiwangwa. Kule nikaanza kufanya sinema ya kwanza inaitwa Jojo Msela. Lakini pia nikafanya sinema zingine zingine, kuna Pusha, sijui Connection, wale Vimbwa, Cha Neno na nini. Pale ndo safari yangu ilipoanza kuzibuka zaidi, watu wakaamini kwamba Chumvi ana kipaji. Lakini baada ya katikati hapa Tini na Mkojani kukawa kuna mtafaruku kidogo wenyewe wa kikazi. Yani kwenye kazi, sio kwenye maisha, yani kwenye kazi kwa bana basi sasa hivi ushafika hivi bana, wewe pambana wewe na wewe pambana. Walipojaribu kutengana kila mmoja yuko kwenye jambo lake, ndipo nikajaribu kukutana na Mkojani tena, nikamuomba naomba unisupport. Akanisupport mpaka hivi unavyoniona nilipokuwa nimefika, mpaka tulipokuja kushindwana kwenye bana, wewe fanya cha kwako wewe mwenyewe. Na hata hivyo mpaka sasa hivi nafanya mimi mwenyewe. Yeah.
Safi sana. Nimependa kitu kimoja kwamba watu tukishafikia hatua fulani bana, huwa tunasahau tulikotoka, lakini una mention mpaka majina kwamba nimepita kwa mtu fulani, kwa mtu fulani mpaka iko hapa. Wengi tunaamini watu wakishindwana kunakuwa na changamoto kati yao, na wengine wanatukanana. Inafikia hatua nasema riziki mwanzo wa chuki, eh? Inafikia hatua watu hawasalimiani na maugomvi sana. Kwa upande wako wewe na Mkojani imekuwaje? Are you guys cool? Mko sawa?
Hakuna msanii ambaye mimi naweza nikasema nampenda sana kama Mkojani kwenye maisha yangu, kwa sababu yeye ndo amenitoa kwenye kiza. Nikisema simpendi au tumegombana, nitakuwa namkosea sana, na sio yeye, hata nafsi yangu nitakuwa naikosea, kwa sababu aliweza kunishika wakati sijulikani na mpaka ilipelekea nikaja kujulikana. Sasa hivi hakuna media ambayo haihitaji kufanya interview na mimi, lakini pia hakuna media ambayo haipendi kucheza movie zangu, lakini pia hakuna shabiki asiyenipenda mimi Chumvi Nyingi. Lakini yote kwa yote ni yeye. Japokuwa kuna matatizo yalijitokeza, mimi naamini mpaka sasa hivi mwenyewe amekaa, amejua kwamba da kweli mdogo wangu kuna sehemu alikosea, lakini mimi nilikosea kwake yeye. Kama mimi mwenyewe ninavyoona kweli nilikosea, lakini pia na yeye alinikosea kwenye maamuzi ambayo ameyafanya. Lakini kwenye swala zima la kurudisha fadhila, mimi ni mtu ambaye Nimezaliwa kwenye maadili, tena maadili ya dini sana. Japokuwa watu wanaweza kuniona mimi ni mtu mmoja vituko vituko kama sijui dini, lakini naijua dini, lakini pia na hofu pia ya kukosea mbele ya hadhara au mbele ya watu ambao wananiangalia au watu ambao wananifuata mimi ninachokifanya. Yeah. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mimi lazima nirudishe fadhila kubwa sana, na sio kwake tu, watu wengi. Mimi alianza kunishika mkono huyo Madebe, nikaja na Joti kwenye Mwantumu Mcharuko, umeona, lakini akaja Tini, akaja Mkojani, lakini pia madirector kina Athmani Mtinda, wao walishika kipaji changu na waliweza kupambana na mimi. Lakini mpaka kufika hapa naweza nikasema ni moyo, yani ni uvumilivu wangu kwenye moyo. Kwa hata pia na wasii wasanii ambao wanatamani kufika wanapotaka wawe na moyo na wasisubutu hata siku moja kutaka kutoka sehemu ambapo mpata sapoti kwa dharau ama kwa kebei. Watakiwa watoke kwa taratibu, lakini pia wanapotoka wasiende kutengeneza vita, kwa sababu aliyetangulia katangulia tu. Ukitengeneza vita na mtu aliyetangulia, ikiwa kwamba tayari mwenzako kashajua njia na anajua jinsi gani ya kuweza kukubinya wapi ili uweze kupotea, basi unaweza ukapata tabu. Mfano kama mimi nikitengeneza bifu na msanii yoyote ambaye ametangulia, hata kama sasa hivi kwa namba mimi namzidi YouTube, lakini nitakuwa sina akili. Kitu cha kwanza ni kumheshimu mtu ambaye ametangulia ili aweze kunielekeza njia za huko mimi napoelekea, kwa sababu ustaa nilionao mimi sasa hivi ndio ustaa ambao walikuwaga nao hao ambao mimi walinisupport. Kwa hiyo nikiwadharau hawataweza kunielekeza njia ya kusogea mbele. Ya, kwa hiyo mimi simdharau mtu ambaye alishawahi kunipambania hata kama tulikuwa tuna tatizo la aina gani. Billahi taufiki, Mwenyezi Mungu ananisikia. Yoyote ambaye alinipambania mimi namuheshimu na namuwaza sana hata kwenye ndoto zangu nikikaa, na pia nashukuru sana na natamani sana kumuonesha fadhila yoyote ile ambayo mimi Mungu atakuwa amenibariki. Sio kikubwa, lakini natamani kufanya kitu chochote kile kwa mtu ambaye amenisupport. Yeah.
Safi sana. Umesema you cool, yani huna shida na wala unatambua kwamba kuna, of course ni binadamu sisi tunakosea, kuna ambaye amekamilika. Baada ya kulitambua hilo, umeshajaribu kuwasiliana na natamani sana tuzungumzie Mkojani kwa sababu ndipo ambapo kabla ya kusimama kwa muda, acha sasa nisimame mwenyewe, umetoka pale. Ushawahi kumshirikisha, kumweleza wazi kwamba kama nilikukosea bro, yaishe na nini afu maisha mengine yaendelee? Na alijibu nini kama uliwahi kumcheki?
Nishawahi kumwambia, na pia hata mwenyewe anajua kwamba mimi nilikuwa nikiipenda sana timu yake na ilikuwa ni timu moja familia yangu. Yani maana yake nikizungumzia timu yake ni timu ambayo imetoa vijana wengi sana sasa hivi wanafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni timu ambayo imenifundisha vitu vingi sana, ujasiri, ufanyaji kazi kwa spidi, lakini kufanya kazi bila kuchoka. Kwa hiyo hata sasa hivi natamani sana sana sana, umeelewa vizuri eh? Yani kutokuwa na matatizo yoyote kati ya mimi na timu ile. Yani maana yake ni kwamba ni timu ya nyumbani kwa babangu au kwa mamangu au sehemu nilipozaliwa. Kwa hiyo sitamani kutengeneza bifu yoyote. Mimi nachotamani ni kupambana, yani yeye aone mapambano yangu, pia anipe baraka zake, na mimi pia nimuone mapambano yake, nimpe baraka zake, huku tukiweza kupeana nguvu ya kuweza kupambana zaidi na kufika kutimiza ndoto zetu, kwa sababu naamini hata yeye mwenyewe pia bado ndoto yake haijatimia. Kuna vitu vingi anavihitaji hajavipata. Kwa hiyo kuna wakati tukitengeneza utofauti inawezekana tusitimize ndoto kwa ajili ya hasira ama paniki za kufanya kazi. Kwa hiyo kitu kizuri ni kubaki nomo na kuweza kupeana dua na kuombeana Mungu. Leo nikifanikiwa mimi, unajua kumsaidia yeye ni rahisi, akifanikiwa yeye kunisaidia mimi ni rahisi, kwa sababu hata kipindi amefanikiwa aliweza kunisaidia ambaye sio ndugu yake, sio nini. Ya, kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba natamani sana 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 matatizo haya yasiwepo katika tasnia yetu sisi ya uigizaji. Yeah.
Natamani sana matatizo haya ya kwetu yasiwepo katika tasnia hii ya uigizaji. Moja kati ya kauli ambayo ni ya kiungwana sana, naamini hata Mkojani na mtu mwingine yeyote ambaye umewahi kufanya kazi na Chumvi Nyingi itakuwa inamgusa kwa namna moja ama nyingine. Kushirikiana ni muhimu sana kama anavyosisitiza. Yeye saizi ana geng yake, ana sehemu yake na anafanya kazi zake, lakini bado anaamini kwa kushirikiana tunaweza tukafika mbali zaidi na zaidi.